Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaona maana na matumizi ya kauli ambayo ni go the extra mile. Go the extra mile. Go the extra mile. Tukianza sasa hatua kwa hatua kwa tafsiri ya msingi ya haya maneno ambayo yameunda kauli hii, tunaanza na neno go. Go ni kitendo na kitendo hiki kinamaanisha enda, lakini kama unamwambia mtu go, hapo umemaanisha nenda. Kama unamwambia watu go, unamaanisha nendeni. Kwa mfano ukimwambia mtu go home, umemwambia nenda nyumbani. Ukimwambia go to school, umemwambia nenda shuleni. Kama ni wengi, ukisema go home, umemwambia nendeni nyumbani. Ukimwambia go to school, umemwambia nendeni shule ama nendeni shuleni. Tukienda kwenye the extra mile, tutaanza na neno mile. Mile hata kwa Kiswahili pia inatamkwa maili, na maana ya maili ni kilomita 1.6. Kwa hiyo hicho ni kipimo cha umbali ambao ni sawasawa na kilomita 1.6. Nikisema kilomita inakuwa rahisi kwa watu wengi kuelewa. Kilomita 1.6, hiyo ndio maili. Kwa wewe ambao hujaelewa 1.6 ina maana gani, ni sawa kusema kilomita 1.5 iliyozidi kidogo. Yaani ni nusu ile lakini imezidi kidogo. Kilomita 1.5 iliyozidi kidogo. Kwa hiyo ndio maili moja. Kwa hiyo maili kama ni moja, kilomita inakuwa ni 1.5, na kwenye ile nusu kuna kitu kidogo kamezidi. Ila kwa wewe ambao umeelewa kwamba kilomita 1.6 ni nini, hiyo ndiyo maili moja. Kwa hiyo ukisema extra unakuwa umemaanisha ziada ama nyongeza. Kwa hiyo ukisema extra mile ama hata ukisema the extra mile umemaanisha maili ya ziada ama maili ya nyongeza. Kwa hiyo tukichukua kauli hiyo yote, go the extra mile, ni sana kumwambia mtu nenda maili ya ziada ama nenda maili ya nyongeza. Na hiyo maili ni moja kwa sababu maili ni kifupi, ni umoja, lakini kama ingekuwa ni nyingi tungesema miles, ungeongeza s hapo kwenye Kiingereza ili imaanishe ni wingi. Lakini hapo kama ilivyo maili katika umoja ndivyo ambavyo pia kwenye Kiswahili itakuwa ni maili ambayo ni moja. Kwa go the extra mile, nenda maili ya ziada. Kwa hata unaweza kusema pia nenda maili moja ya ziada ama nenda maili moja ya nyongeza, ili iweze kuwa rahisi zaidi kwa kila mtu kuelewa kwamba hiyo maili tunayozungumzia ni moja. Sasa tukija kwenye tafsiri kwanza ya haya maneno na kile ambacho kimemaanishwa moja kwa moja kupitia hayo maneno, kabla ya kwenda kwenye matumizi ya kila siku ya hii kauli na ile maana inayopatikana kupitia matumizi ya kila siku ya hii kauli. Hiyo go the extra mile ni kwamba mtu angetakiwa kwenda maili 5, sasa wewe unamwambia aende moja ya ziada, manake aende 6. Kama mtu alitakiwa kwenda maili 20, wewe unamwambia nenda maili ya ziada, ikiwa na maana kwamba aende maili 21, ikiwa na maana kwamba kama ni umbali fulani aliyotakiwa kutembea basi azidishe maili ya ziada. Kama ni mahali fulani alitakiwa afike, basi aende mbele ya pale ambapo alitakiwa afike kwa maili nyingine ya ziada. Sasa tukija kwenye matumizi ya kila siku, kutokana na hii kauli ambayo inahusu umbali, matumizi ya kila siku hayahusu tu umbali. Mtu anapokuambia go the extra mile, hamaanishi kwamba kama una safari basi usafiri uende umbali zaidi ya ule ambao ulitarajiwa au uende mbali zaidi ya pale ambapo ulitakiwa uishie, lakini anamaanisha kwamba kama una jambo fulani unalifanya, anapokuambia go the extra mile, mtu huyo amemaanisha fanya kitu cha ziada. Ndio tafsiri rahisi kabisa ambayo tutaichukua kwenye hiyo go the extra mile, fanya kitu cha ziada. Maanake usiishie pale ambapo ulitakiwa kuishia, ama usiishie pale ambapo kwa kawaida watu huwa wanaishia katika jambo hilo ambalo yeye amekwambia go the extra mile. Kwa kama amekwambia go the extra mile katika biashara, amaanisha kwamba fanya kitu cha ziada katika hiyo biashara. Usiishie pale ambapo ulidhani unatakiwa kuishia, ama ambapo kwa kawaida watu huwa wanaishia kwenye biashara ama kwenye biashara kama hiyo ambayo wewe unaifanya. Go the extra mile. Nenda maili moja zaidi ama nenda maili moja ya ziada, lakini kimsingi fanya kitu cha ziada. Na tukienda kwenye mfano ambao unagusa matumizi ya go the extra mile katika sentensi, tutaona sentensi tulionayo hapa ambayo ni hii: if you need to be successful in this industry, go the extra mile. Sasa tutabadilisha hapo kwenye go the extra mile kwa kuongeza vitu kadhaa ili uone namna gani watu wanaweza wakaibadilisha badilisha hiyo kauli, kwamba haitabaki tu go the extra mile wakati wote. Inaweza ikabadilika badilika, lakini ule ujumbe wa msingi wa kufanya kitu cha ziada utabaki pale pale. Labda vitaongezeka vitu kama lazima ufanye kitu cha ziada, ulitakiwa kufanya kitu cha ziada, utatakiwa kufanya kitu cha ziada, kwa sababu hii kauli haifungwi tu kwamba itatumika katika wakati uliopo, inaweza ikatumika katika nyakati zote, wakati uliopo, uliopita na ujao, kwa namna tofauti tofauti kulingana na vile ambavyo mtu atapenda kuitumia. Kwa hiyo utaona namna gani watu wengine wanaweza wakaibadili ili na wewe upate mwanga, lakini pia ikusaidie na wewe kama utataka kuitumia kwa wakati tofauti na wakati uliopo, ujue namna gani sasa unaweza ukaitumia. Tukienda sasa kwenye sentence yetu ambayo tunayo, if you need to be successful, tukiishia hapo kwanza. If you need, kama unahitaji, to be successful, kufanikiwa au kuwa mwenye mafanikio. If you need to be successful, kama unahitaji kufanikiwa au ikiwa unahitaji kufanikiwa, in this industry. In this industry, industry inamaanisha kiwanda ama pia inamaanisha tasnia. Kwa hiyo in this industry ni sana kusema kwenye hiki kiwanda ama katika kiwanda hiki ama katika tasnia hii ama kwenye hii tasnia. If you need to be successful in this industry, kama unataka kufanikiwa kwenye hii tasnia, go the extra mile. Tunarudi kwenye kauli yetu au tafsiri yetu ya msingi kabisa ambayo ni fanya kitu cha ziada. If you need to be successful in this industry, go the extra mile. Kama unataka kufanikiwa kwenye hii tasnia, fanya kitu cha ziada. Ikiwa na maana kwamba usifanye kama vile ambavyo watu huwa wanafanya siku zote, hutafanikiwa. Akiwa anamaanisha kwamba fanya bidii ya ziada kuliko ile ambayo wengine wanafanya na wameishia pale walipoishia. Kama unataka kufanikiwa katika hii tasnia, fanya kitu cha ziada, manake nenda mbali zaidi ya pale ambapo wengine wanaishia, ama mbali zaidi ya pale ambapo ulidhani unatakiwa kuishia. Sasa hiyo go the extra mile inaweza kaongezewa vitu. Kwa mfano mtu akasema you must go the extra mile, you must go the extra mile. Anaweza akatoa maelezo mengine yoyote, ama yatangulie ama yaende mbele, lakini ukikutana na you must go the extra mile inamaanisha lazima ufanye kitu cha ziada, kwa sababu tayari unajua go the extra mile inamaanisha nini katika yale maelezo yote niliyotangulia kutoa. Tutaendelea tuna hiyo fanya kitu cha ziada. You must go the extra mile, lazima. Hiyo must ndio lazima. You must go the extra mile, lazima ufanye kitu cha ziada. Lakini hiyo you unaweza ukaitoa kama unamzungumzia mtu akasema he must go the extra mile ama she must go the extra mile, lazima afanye kitu cha ziada. Na mtu mwingine anaweza akasema you should go the extra mile, you should go the extra mile, akiwa anamaanisha unatakiwa ama unapaswa. Kwa hiyo unatakiwa, unapaswa ni you should. You should go the extra mile, unapaswa kufanya kitu cha ziada ama unatakiwa kufanya kitu cha ziada. Tukienda kwenye namna ambavyo unaweza kutumia sasa hii go the extra mile katika wakati uliopita, katika wakati ujao, katika wakati timilifu, tunaanza na kubadilisha hicho kitendo go kutoka kwenye wakati uliopo na tunakipeleka katika wakati uliopita, katika simple past, ambapo go inakuwa went. Kwa mfano mtu akisema he went the extra mile, he went the extra mile inamaanisha alifanya kitu cha ziada. Au kwa mfano ukisema I went the extra mile inamaanisha nilifanya kitu cha ziada. Ukitaka kutumia katika wakati timilifu, go itakuwa gone. Go itakuwa gone. Go itakuwa went katika simple past, lakini katika past participle go itakuwa gone. Kwa hiyo ukisema I have gone the extra mile unamaanisha nimefanya kitu cha ziada. I have gone the extra mile, nimefanya kitu cha ziada. Lakini kama unamwongelea mtu utasema she has gone the extra mile, amefanya kitu cha ziada, au my friend has gone the extra mile, rafiki yangu amefanya kitu cha ziada. Na tukienda kwenye wakati ujao, unaongeza will na unasema kitu kama I will go the extra mile, I will go the extra mile, inamaanisha nitafanya kitu cha ziada, nitafanya kitu cha ziada. Lakini hiyo go pia unaweza ukaiongezea ing kama going. Kwa mfano I will be going the extra mile, I will be going the extra mile, nitakuwa ninafanya kitu cha ziada. Au wakati uliopita I was going the extra mile, nilikuwa ninafanya kitu cha ziada. Au kasema pia I have been going the extra mile for many years, nimekuwa nikifanya kitu cha ziada kwa miaka mingi. I have been going the extra mile, nimekuwa nikifanya kitu cha ziada.
Kwa nadhani hapo umepata picha kubwa sana ya namna ya kuitumia kauli hiyo ambayo inaonekana ni rahisi tu, go the extra mile, lakini unaweza ukacheza nayo katika nyakati mbalimbali, katika namna tofauti tofauti, kuelezea vile ambavyo mtu anatakiwa afanye ama alifanya, atafanya, amekuwa akifanya kitu cha ziada katika jambo fulani. Kama somo hili limekufaa na unadhani kuna mwingine anaweza ikamfaa, basi utashare na huyo mtu, na pia unaweza ukalike video hili kuonyesha kwamba imekuwa ni ya msaada kwako ama imekuwa ya manufaa kwa namna moja ama nyingine kwako. Na kama huja subscribe, basi unaweza kusubscribe ili yanapokuja masomo mengine kama haya na mengine tofauti na haya, uwe unapata taarifa kwamba kuna somo jipya limewekwa katika channel hii. Na kama kuna kitu ambacho umejifunza na ungetamani kutushirikisha, unaweza kaandika kwenye comments kile ambacho umejifunza, au pia ukasema ni kipi ambacho katika somo hili kimekuwa kigumu kwako kuelewa katika maelezo haya yote ambayo yametolewa tangu mwanzo wa somo mpaka kufikia hapa.